Ni utangazaji mahiri wa matangazo ya mpira ya TBC Taifa tangu enzi hizo ikiitwa Radio Tanzania Dar es Salaam.
Na sasa mwanachukua Mwiru anachukua mpira cha ndani kule katika lango la timu ya Mtibwa, Mtibwa tayari, Mtibwa anakwenda wapi tayari. Pigwa shoti moja nzuri kabisa kule na goalkeeper na dive na kunyaka mpira ule Abdul Salim wa Mtibwa.
Je, watangazaji wa sasa wanajifunza nini kwa watangazaji wa zamani?
Yaani lakini sasa hivi watangazaji hiyo bado hawajaweza hiyo, hawawezi. Hiyo Ahmed Jongo Chazira aliyokuwa anakupa hiyo, unasikia kabisa tumbo huko, kusikia kitu kinagonga, kitu kinagonga kweli.
Utangazaji mtulivu zaidi, utangazaji wa makini zaidi.
Vijana hawataki kuwa wao, wanataka kuwa kama fulani.
Hao ni makocha ambao walitangazwa wakati wakisakata kandanda kupitia RTD.
Nafikiri walikuwa wanawatambua wachezaji wenyewe, basi yeye akishika mpira tu wala atizame kavaa namba ngapi, ndo alitaja jina la yule mchezaji.
Kuta zile step na jinsi anavyoelezea, yani utafikiri wewe mwenyewe uko uwanjani.
Mashabiki nao wana vionjo vyao kwenye matangazo ya mpira ya redio.
Yaani kama unafundishwa wewe mpira na yule ambaye yeye anayechambua ule mpira.
Mfano anaweza kusema upepo unavuma kutoka kaskazini kwenda kusini. Kwa hiyo na wewe ukitizama miti unaiona kweli na upepo unavuma kutoka kaskazini kwenda kusini.
Nini kifanyike ili matangazo ya mpira wa miguu ya TBC Taifa yaendelee kuwa bora?
Wengi wanaanza robo saa kabla ya mpira. Sasa ingekuwa nzuri hiyo, kwa maana kwamba tunaweza kuwapata watu kabla hawajaanza mpira.
Pata sisi semina labda kutoka kwa watangazaji mahiri kutoka labda Uingereza au kutoka kule Spain, itasaidia kwa namna moja nyingine kuweza kuboost kile ambacho tumekuwa tunacho sisi wenyewe.
Malio CHETO, TBC, Dar es Salaam.